Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote ulipo. Karibu tena tuweze kuangalia maandiko juu ya hoja inayosema, je, Torati na manabii vilikoma au bado vipo? Maana kumekuwa kuna mitazamo tofauti tofauti kutokana na watu na watu au baina ya dhehebu na dhehebu. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Torati na manabii vilishakoma, na wanapojenga hoja huwa wanatumia Biblia, na mara nyingi hupenda kusoma fungu la kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 16. Biblia inasema Torati na manabii vilikuwako mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwamba Torati na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana. Sasa kuna baadhi ya watu hupenda sana kutumia hili fungu kusema kwamba katika Agano Jipya hakuna Torati wala hakuna haja ya manabii, kwamba manabii walikuwepo ila walikoma katika kipindi cha Yohana Mbatizaji. Sasa hoja ya Yesu kwa Wayahudi haikuwa hiyo. Kumbuka, Torati na manabii ndivyo vilivyokuwa vimetabiri kwa habari ya ujio wa Masihi, kwamba Masihi atazaliwa. Kwa sasa kipindi Yesu amezaliwa, Wayahudi wengi walikuwa hawaamini kwamba huyu ndiyo Masihi aliyetabiriwa katika Torati na manabii. Kwa mfano, tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18, Biblia inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayesema kwa jina langu nitalitaka. Kwa hiyo Mungu aliahidi katika Torati kwamba atakuja nabii ambaye ndiye Kristo. Sasa Wayahudi walikuwa hawamwamini Yesu. Kwa hiyo wao walikuwa wanatarajia kuona kwamba Torati na manabii wakiendelea kutoa unabii kwamba ipo siku Kristo atazaliwa kama alivyotabiri Isaya na manabii wengine. Sasa ndipo Yesu anawaambia, mimi ninayezungumza na nyie, mimi ndio huyo Kristo ambaye Torati na manabii vilimtabiri. Kwa hiyo msitazamie kwamba Torati itaendelea kutoa unabii juu yangu au manabii wataendelea kutabiri kwamba Kristo atakuja. Kwa kiufupi, Wayahudi walikuwa hawaamini Yesu, na tunathibitisha katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 25. Biblia inasema, Yohana sura ya 4 mstari wa 25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Kwa yule mwanamke pale kisimani alimwambia, tunajua atakuja Masihi ambaye Masihi anaitwa Kristo, atakapokuja atatufunulia mambo yote. Sasa Yesu anamwambia, huyo ambaye atakayekuja ndiye mimi ambaye nasema na wewe. Kwa watu wengi walikuwa hawamjui kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa katika Torati na manabii. Sasa wengi wanatumia hili fungu vibaya kwamba kusema katika Agano Jipya hakuna manabii. Hapana, katika Efeso 4:11 Biblia inasema Yesu alipopaa juu aliteka vipawa mateka, akatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Juu alipogawa vipawa akaweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti na wengine walimu kwa ajili la kuujenga mwili wa Kristo. Ndio maana katika Agano Jipya tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 13 Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simon aitwaye Nigel. Kwa hiyo tunaona kabisa katika kanisa kumbe kuna watu walikuwa na vipawa vya ualimu na kuna watu walikuwa na vipawa vya unabii. Kwa hiyo ile hoja ya Yesu aliyokuwa anaizungumza pale kwamba Torati na manabii vilikoma wakati wa Yohana. Na ukiangalia baada ya Yohana hakuna nabii yeyote aliyekuwa anatabiri habari za ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana ndiye nabii wa mwisho aliyekuwa akifunga habari za kuzaliwa kwa Kristo. Basi Mungu wa mbinguni akubariki.